Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji ndani ya runinga pendwa ya Jogi, na siku zote nitambue kama nahodha wako Joseph Gilisho. Hapa ndipo nakuletea yale ambayo yanakuhusu na yale ambayo yanahusu jamii yako. Na leo hii ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Ukiangalia kando yangu upande wa kushoto, kulia na warembo tu wamejaajaa. Nitakuwa nikiwauliza aweze kutusaidia kuweza kutatua swali hili. Maanake palikuwepo na marafiki wawili, marafiki watoka nitoke, mnaelewa hii story nawapatia nyinyi ndio uweze kusaidiana, sawa? Kulikuwa na marafiki watoka nitoke, unaona, alafu rafiki mmoja alikuwa na girlfriend, alikuwa na yani mpenzi, lakini sasa ule rafiki yake baada ya kukaa naye kwa muda mrefu aliamua kufanyaje, kucheza na ule girlfriend, yani ameamua kucheat na ule girlfriend wa best yake. Alafu finally huyu boys akakuja kufind out hii story baada ya kuambiwa na dem, kwa sababu dem alikuwa anacheza na ule boy, kwa sababu boy alikuwa na doo, alikuwa na yani alikuwa maisha ingine tu different boy au marafiki mmoja alikuwa employed, mwingine hakuwa na job, unaelewa? But huyu girlfriend alikuwa anapenda huyu boy wake hata akiwa vile yako, unaelewa? So kitu ili happen ni kwamba huyu girlfriend alianza kucheat na huyu boy juu ako na do. Sasa ile kitu ilifanyika, huyu dem alianza kufind out hii ilikuwa fake love kwa huyo best mwingine. Akaamua kurudi kwa boy wake akimwambia, mimi nimekukosea, nimekufanyia hivi na hivi, kwa sababu alikuwa na feel guilty. Juu most of the time hao vijana walikuwanga wawili, walikuwanga pamoja, so alikuwa nadhani wanashare hii story. Unaona, walikuwa wanafikiria wanamuongelelea. So vile amekuwa guilty, akaamua kushare hii story ndio aweze kupata usaidizi, akimwambia naomba unisamee, please forgive me. Sasa kwa sababu swali ni hivi, nitakuwa tu nikiwauliza kwa wale ambao wanasema udem anarudi kwa boy wake akiomba kusamehewa. Je, udem anastahili kusamehewa?
Niko na swali kidogo.
Kidogo tu nauliza, udem anastahili kusamehewa?
Hapana. Asamehewe dem. Dem asamehewe.
Dem?
Asamehewe.
Dem asamehewe.
Yeah.
Kidogo tu we opinion yako ni gani? Dem asamehewe asisamehewe?
Asisamehewe.
Asisamehewe. Na wewe?
Asamehewe.
Asamehewe. Unasema?
Asamehewe.
Hai.
Asamehewe.
Asisamehewe. Kwa nini?
Demu asamehewe.
Asamehewe.
Asisamehewe.
Hey, hapa kuna mambo, hapa kuna mambo mpenzi mtazamaji, lakini sasa nitakuwa nikiwauliza tu kwa kila mtu atasupport point yake, sawa? Na naomba nianze hapa hivi kwako. Unasema dem asamehewe ama asamehewe? Acha nianze kwa wale watu wanasema dem asisamehewe, si ndio? Hebu tueleze kwa nini unasema huyu dem asisamehewe.
Kwa sababu ameamua kucheat na rafiki. Hii inamaanisha Rafiki close.
Na rafiki wa boy wake.
Hii inamaanisha atafanya tena na mtu mwingine.
Atafanya tena
Obvious, hiyo alimwambia kwa sababu juu anajua ni rafiki yake, obvious anajua. Na kama ingekuwa ni mtu mwingine angesema, na ataendelea kufanya hivyo na hivyo akisamehewa.
Yeah, anaweza jua.
Kwanza kukuwa rafiki ndo ina make matters worse. Me honestly siwezi.
Huwezi msamehea. Sasa kama ungekuwa huyo boy sasa unaomba msamaha, ungemsamehea?
Singemsamehea.
Ungemforgive kwa sababu dem ako na makosa pengine. Wewe umesema huyu dem aforgiviwe, si ndio? Okay, tueleze kwa nini huyu dem unataka aforgiviwe.
Okay, mi naweza sema unaona hao marafiki wawili, si umesema mmoja alikuwa employed na ako na pesa. Unaona huyo best yake juu si ako na pesa na wewe ulikuwa hata umbai kitu, naye akaanza kumzoea kumnunulia mavitu, mastuff.
Yes, huyo boy mwenyewe hakuwa anambaisha chochote.
Ewe boy wake, huyo boy wake hakuwa anamnunulia kitu.
Si ati hakuwa anamnunulia, hakuwa na chochote.
Hakuwa na chochote.
Hakuwa na job.
Lakini best yake anaanza kumletea vitu expensive expensive.
Yes.
Unaona mi siwezi tulia hapo kwa huyo boy hana kakitu.
Yes.
Si better niende kwa huyo boy ako na pesa.
Sasa mbona unasamehe?
Mbona Juu sasa ni mapenzi.
Mbona unarudi?
Unajua mapenzi inaweza fanya kila kitu.
So unasema asamehewe, Asamehewe.
Mapenzi inaweza fanya, mimi naweza sema asamehewe.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tutakuwa tu tukiulizana hapa. Kuna wale wanasema asamehewe huyu manzi na kuna mwingine anasema huyu manzi asiforgiviwe. So niulize tu, unasema huyu dem asamehewe ama asisamehewe?
Asamehewe.
Eh?
Asisamehewe.
Asisamehewe.
Mi narudi kwa point ya huyu vile amesema alikuwa anabaiwa vitu maybe expensive hivyo. So kumaanisha pia huyo dem alikuwa na tamaa ya pesa. Ndo maana akaenda huyo chali. So that means hiyo tamaa haiwezi isha, so bado still ataendelea na huyo kijana. Sasa ametoka juu huyo kijana amemruka.
Ngoja, ngoja tu tueleze. Tueleze.
Sasa ndo hiyo sasa. So that means hata wakirudiana na huyu kijana wake bado hiyo tamaa ya pesa bado itaisha.
Haitaisha.
Ataendelea, haiwezi isha.
Aya, asante sana dada yangu kwa kuweza kutueleza maoni yako. Wajua ni maoni yake, anasema kwamba udem tusimsamehe, udem asikuwe forgiven. Unaona? Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu udem ako greedy. Unaona? Ali look after pesa. So unaona? Wewe unasema udem asamehewe ama asisamehewe?
Demu asamehewe.
Asamehewe.
Yeah.
Naomba tu tueleze pamoja na wapenzi wale watazamaji ni kwa nini unasema udem asamehewe. Support your point.
Okay, me on my side I say that huyu msichana asamehewe kwa nini? Sababu si huyu demu alienda kucheat na beshte ya boyfriend yake.
Yes.
Yeah, ni makosa hatukatai. But she came back aka apologize cause I feel guilty. Okay, now assume now huyu msichana ni like ni player.
Player.
Angekuja ku apologize. Huyo dem tena amejiweka chini.
Yes.
Ameona vizuri, acha ninyenyekee kwa boyfriend yangu sababu nampenda.
Yes.
Mi acha niseme chenye kilitendeka from the first day to the last day. Now amejitolea yeye kusema ukweli. Huyo boy anafaa kumsikiliza kwanza, aseme huyu dem amenyenyekea vizuri. Huyu boy ako na pesa, amemwacha pale, ako na pesa, lakini mi ananyenyekea kwangu maskini. Anafaa msamehe.
Anafaa msamehe.
Yeah, second thing, alienda hakuenda kucheat na watu wengine wako pale nje. I've seen this again.
Yeah.
Hakuenda kucheat na boy mwingine.
Yeah.
Amemcheat once tena na amefeel guilty, like amesema mbona nimecheat boy.
Utajuaje amemcheat once?
Okay, now si huyo dem like amefeel guilty sahi, si ndio?
Yeah.
Next, like kama ingekuwa alimcheat before, angefeel guilty the same same thing, na kuja mwambie mi babe, I've done this and this and this and I'm sorry.
Yes.
Tena mimi on my side like na prefer like better hivyo alimcheat na best friend yake, wanashinda pamoja.
Yeah.
Huyu boy wake anajua demu ya best friend yake.
Yeah.
Anajua status yake ako purely negative.
Sawa, sawa.
Ana anything.
Ana anything. So unasema dem asamehewe.
Yeah, so like asamehewe dem.
Asamehewe.
Yeah.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ni maoni tu tutakuwa tukisemezana hapa. Je, unataka kusema kwamba udem bado asamehewe? Lakini kabla ya hapo kuna mwingine hapa anasema dem asamehewe ama asisamehewe? Asamehewe. Basi ningependa tu tuambie ni kwa nini unasema udem asamehewe.
Okay, first huyu dem alirudi. Alirudi akiomba msamaha.
Okay, yeah.
Meaning alikuwa guilty. Na before someone akuwe guilty, lazima amefikiria sana. Amefikiria hiyo kitu sana. So hata kama issue ya pesa iliingia, hiyo dem maybe alidecide, okay, I'll start doing something. Hiyo issue ya pesa ikuwe solved. So hiyo dem kurudi, asamehewe, asamehewe.
Asamehewe, si ndio? Wapenzi watazamaji, jameni. Dem asamehewe.
Asamehewe kabisa.
Asante sana kwa maoni yako. Unasema kwamba dem asamehewe, lakini pengine labda niulize, inaonekana tu hii kitu inakuwasha.
Inaniwasha. Kwanza point ya huyu nataka kupinga.
Hebu tueleze.
Huyu amesema hapana.
Tueleze.
Huyu amesemaje?
Ngoja, ngoja, ngoja. To relax, yes.
Huyu amesema au anasemaje? Huyo dem amefeel guilty. Na wewe kwa na hiyo story tukiambiwa, tumeambiwa alifeel guilty juu alidhani huyo boy au wawili wana share juu ni marafiki, si ndio?
Amefeel guilty. Yeah.
Mi think huyu dem alifeel guilty juu anajua kijana ata find out ama already anajua.
Yeah.
Sasa kumaanisha ingekuwa ni mtu mwingine wa nje angewahi mwambia, angewahi sema juu anajua wajuani, angewahi sema, kumaanisha atairudia tena na tena na mtu mwenye amjui.
Angesema. Ngoja, Angewahi sema.
Okay, wait.
Asante kidogo tu mpenzi mtazamaji, hapa ni maoni tunatoa. This must be interesting. No, wait, naenda kuwapatia tu chance ya kuweza kila mtu atatetea point yake. Huyu amesema kwamba tunaangalia kila mtu point ambayo anasema. Unajua mtu ana support eh. Wewe umesema kwamba udem bila shaka aliweza kuwa guilty kwa sababu wao ni marafiki.
Na anajua
Anashuku labda pengine wamekuwa wakishare hii story, si unaelewa? Ndivyo wanashuku na ni point yake. Unaona? Wewe unasema kwamba au umesema dem asisamehewe, si ni kweli? Wewe bado unasema dem asisamehewe. Wewe unasema asamehewe. Tueleze tu tena kwa undani kabisa, unasema kwa nini udem asamehewe?
Huyu dem si amejua amefanya makosa na akajua ako guilty. Sasa amekuja aombe msamaha na kwanza alicheat once. Si ati alicheat frequently, alicheat once tu peke yake. Sasa si anabidi tu asamehewe.
Sasa tuseme kwamba mtu anafaa kucheat once alafu asamehewe. Ndivyo inafaa kuwa?
I think ukisamea once itarudiliwa. Juu yeye ameenda huko juu ya pesa, kumaanisha akiona pesa kwingine ataenda.
Aya, kidogo tu tutakuwa tukimalizia. Kidogo kidogo. Wajua kila mtu anatoa point yake. Tunajaribu kusupport, tunajaribu kutafuta suluhisho. Maanake huyu dem amekuwa pale ananyenyekea, amerudi kwa boy wake anamwambia please give me another chance, forgive me, haki sitawahi rudia, ni kashetani tu kalinipata. Je, hiyo maneno ya kashetani kalinipata ni ukweli?
Si Kweli. Cause kama alikuwanga trustworthy na alikuwa anapenda hiyo chali yake, angekimbililia pesa, angempenda tu vile yako.
Ama hata tuseme
Alafu point ingine, vile huyo amesema ati huyo kijana anajua status za best yake. Siku hizi si kila mtu anaambiana by the way. Kama mimi nataka upate ugonjwa, si nitacheza demu yako alafu mkuje mlale na yeye bado tutapata.
Yeah, sure.
So hiyo ya status,
Wait.
Heri tu acheze na mtu mwingine mwenye simjui kuliko anicheze na mtu namjua.
Ni rafiki. Ni rafiki. Ni
Rafiki, lakini ni rafiki wa miaka 7.
Hiyo nimesema,
Si mmezoeana, unamjua.
Si hawezi kuambia ukweli.
Haya, asanteni sana, shukran kabisa, asanteni sana wapenzi watazamaji wetu kwa kuweza kuungana nasi ndani ya hii runinga ya Jogi. Tutakuwa tukizungumza tu, maanake unaona watu wanawashawashwa hapa hivi, wengine kuna wale wajaridhika. Huyo anasema udem bado asamehewe, wewe unasema asamehewe, unasema asamehewe, asisamehewe, huyo anasema asamehewe.
No. No.
Asisamehewe. Wewe unasema asamehewe. Pengine labda nikupatia dakika moja moja tu tukimalizia show hii, utueleze ni kwa nini unasema udem asamehewe kwa dakika ya mwisho, kila mtu dakika moja moja.
Aya, udem asamehewe. Kama nilivyosema mwanzoni, mtu ameamua kurudi, amejishusha, amenyenyekea. Alafu akisamehewa, najua hatarudia kosa. Niko sure hatarudia kosa.
Hatarudia kosa.
Kwa sababu mtu amekusamea, unaanzaje tena kurudia kosa?
Lakini sasa kuna ile kitu inakuwa ngumu. Unaona huyu kijana vile UDM anakuja kumuomba msamaha amsamehe. Yeye ana feel yes, anaweza akasamehea huyo manzi, lakini sasa kuendelea kuwa rafiki na yule kijana itamtatiza, manake bado ni yule yule paka ambaye alimwachia nyama. So alipakua nyama na akala. Kwa hiyo ni kumaanishaje? Unasema bado dem asamehewe, alafu wafanyaje?
Asamehewe, alafu huyo rafiki yake, the best friend, I think hao ndo sasa wanafaa kuachana. Lakini dem na boy,
Juu makosa si ya kijana peke yake.
Kijana pia na makosa.
So vijana
na pengine tunaweza angalia side ya huyo kijana, the best friend. Maybe makosa pia iko hapo. Tusiekele tu dem. So I think the girl deserves a chance.
The girl deserves a chance, A second chance.
ya kusamehewa. Yeah.
Haya ni maoni yako ambayo bila shaka umeweza kutupatia. Kila mtu tunakubaliana maoni yake. Ile maoni ambayo unatutolea hapa hivi tunakubaliana nayo. Wewe umesema kwamba huyu manzi asamehewe, si ndio? Asisamehewe. Kwa dakika moja tu tueleze ni kwa nini tukifunga show yetu.
Asisamehewe juu akisamehewa ataishi kufanyanga hivyo, atakuanga like sina samehe yangwa, so she will never learn. Atakuwa tu hatakuanga anashtuka, like she will always cheat. So hapana, asisamehewe.
Haya, asante sana. Ni maoni yako na sisi tunakubaliana nayo. Unasema kwamba huyu manzi asamehewe ama asisamehewe?
Asamehewe.
Kama basi ni asamehewe, kwa dakika moja tukifunga funga show yetu tueleze ni kwa nini unataka asamehewe.
Okay, tunaweza sema huyo dem alikuwa na rafiki yake dem. Sasa huyo rafiki yake dem, maybe boy wake ako na doo sana. Na alafu huyu dem ako na huyo boy wake, anaona best yake anapiga luku, anavaa vizuri, na lakini boy wake amtoshelezi. Sasa inabidi tu aende kwa huyo boy ampatie pesa ndio aweze kubuy vitu kaa zake watoshane na best yake. Sasa anakuja kuregret baadaye, anaona hizo vitu hazina maana kwake, anaona tu arudie boy wake juu amekaa naye sana. Inabidi tu boy amsamehe.
So nataka boy amsamehe.
Boy amsamehe.
Asante sana Fatuma, ni maoni yako, sisi tunakubaliana nayo. Unasema huu manzi asamehewe ama asisamehewe?
Asamehewe.
Eh?
Asamehewe.
Asisamehewe. Tueleze ni kwa nini?
Sababu kama hivyo vile aliendea huyo chali juu ya pesa, angemuendea. Like angekaa tu na chali yake vile tu ako.
Hadi waomoke.
Like wavumiliane hadi apate do.
Yes.
Lakini kwenda kumcheza, ai, Mimi siwezi msamehe.
Sio poa. Sawa basi, ni maoni yako. Unasema unaitwa?
Kelin.
Kelin. Basi maoni ya Kelin bila shaka mpenzi mtazamaji, sitakubaliana nayo tu, lakini sijui wewe ukiwa pale nje kama umeridhia kila jawabu ambalo tumeweza kupata kutoka kwa kila mmoja wetu hapa. Na basi bila shaka dada yangu hapa mwingine namuona tu. Asante sana. Basi bila shaka nikupe dakika moja, unasema dem asisamehewe.
Dem asamehewe.
Dem asamehewe. Dakika moja tukifunga show tafadhali tueleze ni kwa nini.
Kwa sababu this is because dem ametoka vizuri.
Yes.
Dem vizuri to Amecheat ya but amerudi kwa huyu boy. Ameona ya best friend ya boy wake alikuwa na pesa na alimpea pesa, tuseme hivyo. But ameona tu amefeel guilty vile huyu amesema na akarudi vizuri, akalower her ego vizuri sana. Ingekuwa huyu dem like akuwa na bond imekuwa strong between yeye na boyfriend yake. So like akafeel guilty, akalower ego yake, akaenda akamwambia, "I'm sorry, nilifanya hivi na hivi," na aka open up everything. Like not because like alifikiria best friend ya boyfriend yake atasema everything, not but because like alifeel guilty na akalower ego, akasema sitaenda kwa boy mwingine. By the way, angetoka hapo aende kwa boy mwingine ako na pesa. Not because of those two, but kwa mtu mwingine ako na pesa, but akalower ego akasema, "This boy tumekaa na yeye for long, bond imekuwa strong. So like I feel like I deserve only this boy, not only because not only other rich men." Yeah.
So asamehewe.
Asamehewe dem.
Asante sana. Umesema unaitwa nani?
Agneta Mulati.
Agneta Molati, asante. Dem asamehewe. Sijui ukiwa pale nje mpenzi mtazamaji unasemaje? Sijui dem asamehewe ama dem asisamehewe. Asante sana. Bila shaka nitakuwa nikimalizia malizia show yetu, nafikiri hujazungumza, si ndio? Nitakuwa nikimalizia na wewe, lakini nikupe dakika moja tueleze, je, unasema dem asamehewe?
Asisamehewe.
Asisamehewe. Basi mpenzi mtazamaji akiwa pale nje anataka kujua ni kwa nini unasema dem asisamehewe.
Asisamehewe kwa sababu alicheat na rafiki, na kwa sababu alicheat na rafiki juu ya pesa, na alifeel guilty juu alifikiria wote wanakuanga wakiongelelea hii story, si ndio? Kumaanisha yeye anataka mtu mwenye ako na pesa, na kama akipata mtu mwingine mwenye ako na hiyo pesa ataenda na hatakuja ku apologize juu anajua wajuani, juu anataka hiyo maisha. Hadi kama anampenda bado anataka kwenda kunini huko nje. Obviously atacheat tena, akisamehewa ataona huyu mtu ananipenda, atanipea chance ingine tena, atafanya tena na tena akikuja na pesa.
Ataenda kucheat tena.
Ni kama hayuko stable kwa relationship, aachwe basi aende atafute mali. Yeah.
Wa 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 ah. Jameni, jameni, naona hapa hivi itakuwa vita, hapa tutagombana, hapa tutapigana, lakini ilikuwa ni mada tu nimeweza kuleta ili tuweze kubadilishana mawazo yetu. Kuna wale ambao wana support huyu dem asamehewe, apewe chance nyingine. Kuna wale wamesimama kabisa na msimamo mkubwa wakisema kwamba huyu dem hastahili kabisa kusamehewa. Sijui wewe mpenzi mtazamaji ukiwa pale nje maoni yako ni yepi? Sijui kama huyu dem asamehewe ama huyu dem asisamehewe. Nashukuru sana kuweza kuungana nami ndani ya show kubwa. Asanteni kwa kuweza kuchangia na bila shaka anasema mbarikiwe. Sijui sasa tukitoka pale nje tutakuwa tukizungumza pia na wale ambao watakuwa pale nje, watakuwa wakitueleza tu maoni yao ni yepi. Hapo kwa comment section wafanye nini?
Wa comment.
Wa comment, wa subscribe, si ndio? Tunataka win hapa hivi. At the end of the day lazima tupate win. So wale wa asamehewe, angusheni maoni yenu hapo chini. Wale wa asisamehewe wafanyeje? Waangushe hapo chini, si ndio? Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuzidi kuungana nasi. Kumbuka ni runinga ya Jogi hapa, utapate tu yale ambayo yanakuhusu na yale ambayo yanahusu jamii yako. Asanteni sana.